Yes, mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu sana one more time. Inaitwa Mnazi TV kutoka Geneva of Africa. Mimi naitwa Moni himself Mr. Kodi 133 jamaa la Geita. Unaweza kaniita mvuvi wa burudani pia kwa sababu ni moja kati ya jina langu pia, unaelewa vizuri. Kama kawaida, mbele ya kamera yako hapa na mbele ya kideo chako pia unaweza kuwa hauelewi au unanifahamu mimi, ila marejendali pekee hii hapa sura wanaifahamu na wanaijua vizuri kabisa. Ndio maana niko naye leo kwenye exclusive kabisa hapa. Inabidi tutulie tupige story nyingi sana kuhusiana na muziki wa Bongo Flava. Huenda kuna baadhi ya ngoma unazisikiliza afu unaenjoy, unasikiliza unaenjoy mapili makali, lakini kumbe imepita mikono salama ya huyu hapa mwamba. Anaitwa Marco Chali. In case you don't know, nimekujuza mapema kabisa ili tuelekezane vizuri. So tuko naye hapa leo kwenye exclusive interview, tuna mengi ya kumuuliza, ana mengi pia ya kutuambia sisi ambao tunapenda muziki mzuri, sisi ambao tunapenda burudani kutoka Tanzania na nje ya Tanzania, kwa sababu amefanya makubwa kwenye tasnia ya burudani Tanzania. So niko naye hapa kuzungumza mengi na mengi, ana vitu vingi sana vya kuelekeza. Nisiwe mzungumzaji sana kwa sababu yeye inabidi ndo azungumze vya kutosha. Stay na mimi hapa mpaka tutakavyomaliza. Brother, mambo vipi kwanza?
Fresh kabisa.
I say, nimekuwa kama bahati
Nashukuru. Kabisa kabisa. Na mimi mwenyewe imekuwa bahati kukutana na wewe.
Ebana, mimi nimewaambia ndugu zangu hapa, wewe ndo Marco Chali mwenyewe.
Yeah.
Sasa wengine hawaamini, hebu wathibitishie kwamba ndo wewe au sio wewe.
Kikubwa Marco Chali ni mtu ambaye yuko nyuma ya kazi, sio mbele ya kazi.
Ndio.
Kwa maana ya kwamba kwenye mambo ambayo Mungu amewabariki watu duniani kwamba kuna mwingine anakuwa ni mchora ramani, mwingine mjenzi, mwingine anatengeneza simenti, mwingine anabeba mchanga, umeelewa?
Kabisa.
Kwa hiyo hiyo ni aina ya tofauti tofauti ya vyeo ambavyo Mungu ametubariki duniani.
Okay.
Na ndio maana kila mtu anaheshimu kila cheo cha mtu. Unajua ukisahau kwamba kiti ulichokalia kuna msumari umegongelewa, unakuwa umemkosea sana msumari.
Hauthamini.
Sijui umenielewa.
Kabisa.
Kwa mfano kiti tulichokalia, kuna misumari mingi imegongwa ili mradi kiwe kiti ili si tukae.
Ndio.
Lakini hiyo misumari haijulikani. Lakini watu wanaona kiti kizuri, watu wananunua kiti kizuri. Kwa hiyo mimi ni mmoja kati ya washiriki wa alichonibariki Mungu nimeshare na watu wengine. Umeelewa? Kwa mfano, ni yupi anatakiwa apate sifa? Producer akatengeneza muziki kwa kutumia labda kompyuta. Aliyetengeneza kompyuta sijui alifanyaje, aliyefanyaje sijui amefanyaje, na aliyeimba muziki ametumia mic. Umeelewa? Kwa hiyo inawezekana ukasikiliza muziki mzuri ukamsahau aliyetengeneza microphone.
Ni kitu inabidi tumpe heshima.
Sio kumpa tu heshima, kuona kwamba maisha ni kushirikiana.
Ndio.
Ni namna ambavyo alichokubariki Mungu unakifanya ili kiwabariki na wengine, na wengine wabariki kingine. Kwa sababu hata na wewe mwenyewe umebarikiwa watu. Unaweza kusema fulani amekuwa mtu fulani, lakini kumbe naye amesaidiwa na watu wengine kufika pale alipo. Lakini watu wanamuona yule mtu bila
Okay.
kwa kumbuka kwamba huyu mtu amefika pale pia kuna watu pia wamemsaidia. Sijui umenielewa? Kwa mfano mimi kuna mtu ambaye kwenye maisha yangu ya muziki nikutana naye na watu, ni mtu tu wa kawaida lakini ni mtu mkubwa pia, Adili Chapakazi.
Kabisa. Okay.
Adili Chapakazi ni mmoja kati ya mabro ambao mimi nimekuwa naye kipindi ambacho yeye namwambia bana nitafutie biti za majani, biti tupu, sio zenye voko, biti tupu. Yeye anaenda kwa majani anamuomba biti tupu, ananiletea mimi, mimi nazichukua zile biti, mwisho wa siku nazisikiliza, kama kuna vitu navitaka mimi nazisikia vizuri. Alafu ni mtu ambaye nakuwa Marco Chali, mtu kama yule anaonekana kama hayupo, lakini yupo. Sio kwamba labda yupo kwa sababu yuko haya, hata kama angekuwa amefariki, lakini yupo kwenye huo mjumuiko wa mtu kuwa Marco Chali. Umeelewa?
Okay.
Kuna watu wengi, kuna mtu anaitwa Aswile, kuna mtu anaitwa Enrico, sijui umenielewa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi kwa ujumla naweza kasema mimi naheshimu sana ushirika ambao Mungu amenibariki kushiriki kwenye kitu ambacho nimekifanya ambacho kimewabariki na watu wengine, na watu wengine wakawabariki watu wengine.
Usishtuke sana. Tunaanza kidogo na maneno kwa sababu Marco Chali pia ni muhenga. Usishtuke bana, mambo kama hayo. Tunaendelea kama kawaida. By the way, tumeanza kidogo na maneno ambayo ni ya busara na ambayo yanaweza yakamjenga mtu. Kabla tujaendelea na lolote, natamani sana nikuulize. Mimi ndo mara ya kwanza kukuona. Afu mimi bado ni Gen Z, naweza nikajiita hivyo. Ila nimekuona, nakumbuka tangu back then huko ulikuwa unatengeneza midundo mikali mpaka leo. Umri na imani, umri ni mkubwa. Ila muonekano bado kabisa, wa kawaida.
Wa kawaida. Sawa sawa.
Siri yake ni nini kabla ya kuendelea na mengine?
Nadhani sijui sana, lakini nadhani mimi ni ile maisha ya kuishi ya zamani ya labda unakuta hamna TV, hamna simu, hamna nini, imetujenga kidogo katika kuishi kwamba nadhani ndio wanavyoisema, na mimi nadhani ina make sense kwa sababu kuonekana uko labda hivyo ambavyo uko kama ambavyo umeisema ni kitu ambacho dunia imeshaendelea sana.
Okay.
Kwa hiyo mimi nashukuru Mungu kwa ambavyo amenibariki, nimezaliwa huo mwaka nikawepo na nipo mpaka sasa hivi, na yani kikubwa ni kuweza kuangalia. Kwa mfano mimi ukiangalia muda ambao mimi labda nimezaliwa na maisha ambayo nimekulia, kuanzia analog mpaka kwenye technology, unaweza kuona hizo side mbili, sijui umeelewa. Kwa hiyo hiyo mambo ya kuonekana kijana labda au na vitu kama hivyo ni kwa sababu labda tumeweza kuwepo maisha ambayo hatukuwa na simu, hakuna TV, hamna mambo ya kula huku na chati, sijui umenielewa.
Okay. Ikifika muda wa kula ni tunakula kweli.
Tunakula kweli, unaongea ongea labda kuongea tu ni issue, unaongeaje unakula, sijui umenielewa.
Sio unakula huku kidogo
Kitu ambacho vina make sense kwenye maisha ambayo kuheshimu chakula, kwa sababu chakula ni kitu ambacho ndio binadamu kinamfanya anaishi.
Ndio.
Hatujengi mwili, wanasema mwili haujengwi na matofali.
Mwili haujengwi na matofali bana, inabidi tuelewe. Mimi natamani kufahamu by the way, Marco Chali ni producer ambaye nadhani legacy yake itaendelea kuwepo daima na daima. Sio umeelewa, kwenye muziki wa Bongo Flava, kwenye maisha ya wasanii wa Bongo Flava.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Aidha kuna wasanii ambao mpaka leo wanasema bana, asingekuwa brother Marco Chali huenda mimi nisingekuwa hapa, ningekuwa zangu hata bado nipo Mwanza, ningekuwa zangu bado nipo Mbeya na vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Hivi ni vitu gani ambao kipindi kile mlikuwa mnavizingatia kwa wasanii? Yaani kwamba mpaka msanii anakuja studio unamwamini kabisa bana, kaa booth room pale, weka vocal zako, mimi nakaa hapa kama producer. Ni vitu gani ambavyo mlikuwa mnavizingatia kwa kile kipindi? Kwa sababu mpaka sasa hivi kuna maproducer, kuna wasanii wanaenda studio tu, wanatoa ngoma. Wewe kama producer ukija ukikaa ukasema hivi producer aliotengeneza alikuwa vizuri kweli? Wengine wasanii mpaka wanasema ukweli kwenye interviews, wanasema bana, mimi nilikuwa naenda kwa producer fulani ananifukuza studio, au mwingine bana ananipiga hadi na makofi, au ananipa tu bana, fagia studio, ondoka na vitu kama hivyo. Ni vitu gani mlikuwa mnavizingatia that time?
Mimi nadhani kwa mimi, unajua ukiangalia kwa nyuma before mimi, kumekuwa kuna ile wanasema nini? Mwanzoni kulikuwa hakuna technology sana. Na ambayo ilikuwa inawajenga sana wasanii.
Okay.
Mimi historia za zamani, mimi mwenyewe sio kwamba ni mtu wa, mimi pia na watu wangu nyuma yangu ambao kina wao, kina Bon Love, kina Master J, kina Majani, kina Enrico. Yale maisha ambayo wao wameyapitia ni maisha, ukiangalia yalikuwa ni maisha ambayo hiyo tu kwenda studio, hiyo tu kwenda studio au kuna studio ni issue.
Mtihani huo.
Huo ni mtihani mzito kwamba kuna studio.
Watu hata studio kuiona ilivyo.
Alafu kuna mtu ameenda studio. Kwa hiyo hata msanii anavyotoka nyumbani kwenda, hakuna msanii anatoka nyumbani kwenda studio zamani bila kujiona kabisa mimi niko vizuri.
Kwamba pambana najiweza.
Sijui umenielewa. Ehe, kwa sababu hakuna hiyo teknolojia ya kusema kwamba utarekodi tena, hamna huo muda, watu hawana hiyo time. Sijui umeelewa. Na hicho ndio kitu kizuri ambacho kinawajenga watu. Yaani kwa mfano, nikupe mfano. Mtoto ambaye anaenda shuleni kwa kutumia gari ya shuleni ni tofauti na mtoto ambaye alikuwa anatembea kilomita 6 kwenda shuleni, ambayo ni zamani. Kwa hiyo ukiangalia hiyo tu unaweza ukaona kabisa kwamba zamani watu walikuwa strong kwa sababu pia maisha yalikuwa ni original, yani ni maisha ya uasilia kabisa.
Uhalisia.
Sio yale ambayo sijui umeita Uber, umeenda sijui, yani umeenda sijui umeandika kwa verse kwenye simu, sijui umerudia umerekodi, Umeelewa?
Watu verse zinachorwa kwenye makaratasi.
Sio yani hiyo wanasema no pain no gain,
No gain. Sasa hivi hiyo pain haipo.
kwa sababu ya maendeleo. Maendeleo yana simplify life. Kwa hiyo inamaanisha kama mtu anarahisisha maisha yako wewe, anaweza kukuletea tatizo.
Kwani Brother Marco Chali, ni nani ambaye alikuinspire wewe kuingia kwenye game ya production?
P-Funk Majani, Boni Love, kina Master J, kina Enrico, Umenielewa? Kwa sababu zamani ilikuwa hamna namna. Unamjua Dre sawa, lakini unamuona yuko mbali sana kukumotivate.
Hakuna mitandao.
Yani sio kwamba hamna mtandao, kwamba una taarifa hii ngoma ametengeneza Dr. Dre, lakini Dr. Dre yuko mbali, alafu maisha ya kule ni tofauti na wewe. Kwa hiyo Dre anaishi Marekani, mimi naishi Tanzania. Motivation kubwa ni ya mtu aliyefanikiwa Tanzania, sio Marekani.
Okay.
Kwamba huyu kafanikiwa Tanzania, Majani, Mbona kumbe inawezekana?
Kafanikiwaje yani?
Mimi siwezi kuamini inawezekana Tanzania kwa sababu Dr. Dre kafanikiwa Marekani. Siwezi nikaamini Tanzania inawezekana kwa sababu Dr. Dre kafanikiwa Marekani. No, lakini kama Majani kafanikiwa Tanzania, hiyo inanipa mimi hope kwamba ijapokuwa wale pia wale wenzetu unaweza kupata motivation zingine kwamba amefanya kitu fulani, kafanyaje hii? Unatafuta namna amefanyaje mpaka hii quality anaitafutaje au hii amefanyaje, ni motivation. Lakini kwa mimi Kitanzania, ile kuona producer yupo Tanzania amefanya mambo yanaonekana na watu wanakubali, tayari motivation ambayo ni wao kina Boni Love, kina Enrico, kina Master J, kina Majani, sijui umeelewa? Hao ndio mimi wamenimotivate au kupata ile nguvu ya kusema kwamba naweza nikafanya kitu cha namna hii.
Hebu tuongelee kwa ufupi, ukipewa muda wa kuelezea neno moja moja tu, nikutajie jina alafu niambie ni mtu wa aina gani. Tuanze na Boni Love.
Boni Love ni kama unaweza ukasema ni kaka mkubwa, kwa maana na vigezo vyote vya ukaka. Boni Love hawezi kukubali wewe uonekane unapotea, asiseme kitu au asikwambie kitu au asinyooshe kidole. Umeelewa kwamba sio sawa. Umeelewa? Ni hiyo character.
P-Funk Majani.
Majani naelezea kwa mimi navyo, sio kwamba eti namjua sana Majani. Unajua kila mtu ana vitu vyake. Yaani unaweza kusikia stories za Majani, lakini mwisho wa siku kwa mimi kukaa kwa Majani kwa muda mrefu, Majani ni mtu ambaye anajua vitu vizuri, anajua quality. Yaani ana na ndio maana ukimwangalia hivi Majani anawezaje kumsikia mtu kama Juma Nature akasema huyu Ana kitu.
ana kitu.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo kuna mtu ana uwezo wa kuona miles nyingi Kwa mtu ambaye hana kilomita hata moja. Yaani kuna labda wewe hauna kilomita moja, lakini kuna mtu akikuangalia wewe anaona makilomita
hapo mbele,
anaiona hiyo mbele. Na anaamini kwenye hiyo na anafanya. Na yani naweza nikamweka kihivyo.
Okay.
Kwa sababu haiwezekani katika huo muda, kipindi hicho game iko hivyo, uko na Juma Nature, uko na LWP, wauni kabisa, yani watu fulani, lakini wale wauni wenyewe wanaoongea ni vitu vinavyo make sense, hujawahi kusikia. Kwa hiyo ni real recognize real.
Tumalize na Master J.
Master J ni mtu mwenye, Master J ana uvumilivu, Master J ana hiyo kuona. Umeelewa? Wale watu wamebarikiwa sana. Unajua kuwaelezea mtu kama Master J, mimi nimekaa na Master J lakini hiyo kitu nayoelezea, Master J ni mtu ambaye anaona vitu vizuri sana, viko clear kwake.
Okay.
Ijapokuwa hawezi kukwambia wewe anaviona vitu clear, lakini pia ni mtu ambaye anaona vitu katika level ambayo wewe hawezi kukwambia anaona. Yuko level sijui niiwekeje, lakini ni mtu mzuri sana, alafu ni mtu ambaye ni mpole sana, alafu ni mtu mkali sana, alafu ni mtu ana upendo sana. Umeelewa? Alafu ni mtu ambaye tusi kwake ni kitu ambacho wewe unatakiwa uelewe hiyo maana ya tusi. Kwamba hiyo tusi na sio maana ya tusi kwamba mpaka mimi nakutukana lazima uelewe maana yake nini.
Wanasema
Sio tusi, mpaka mimi nafanya hivyo.
Wanasema duniani hakuna tusi. Ndio utakavyolipokea ndo tusi.
Ndio tusi.
Kwa hiyo na Master J ndo mtu kama huyo.
Master J anaweza katoa tusi kwa maana kwamba uelewe level alipo. Kwamba wewe unahitaji niseme tusi, at least uelewe. Nini
Nikiongea kawaida kuna namna kama tunaweza tusielewane.
Kama unaelewa kawaida mtaongea ishara kawaida. Lakini kama unahitaji sio kiubaya, yani unajua kuna kuunderstand watu wa character ya namna ile ni ngumu sana.
Okay.
Lazima uwe pia ndio maana hata mimi ni ngumu sana kuiweka kwa sababu ni kama nataka niiweke ikae, lakini ni ngumu pia kuiweka hiyo kwamba mtu mpole sana, mtu huwezi kuunderstand mpaka uwe na hiyo, sijui niwekeje, kwa sababu pia tunaelewa watu kitofauti.
Okay.
Mimi najaribu kumuelezea yeye the way namuelewa.
Inashindikana. Anyway, sawa.
Yaani najaribu mtu nielezee mtu mwingine nimuone akielewa.
Okay.
Lakini naiona ni shida pia nikimuona mtu. Kuna mtu anaweza kanielewa tukiongea, lakini kuna mtu kwa hiyo hapo kaelezea nini sasa? Sijui umeelewa.
Lakini ndio hivyo kwa mtu anaye mwenye uelewa wa haraka.
Anaweza kajaribu kunielewa anachojaribu kuelezea.
Okay. Sawa. Mimi najua na nafahamu pia umefanya ngoma kadhaa za msanii sasa hivi ambao anafanya vizuri sana, Diamond Platnumz.
Yeah.
Mimi natamani kufahamu sasa hivi bado mawasiliano yapo ya ukaribu, labda ya kufanya kazi na nini?
Kwenye kufanya kazi au mawasiliano yapo. Alafu pia sio Diamond sio mtu wa namna hiyo ya kusema kwamba kwanza kinachomsaidia Diamond sio mtu ambaye anasahau watu. Ni mtu ambaye anaelewa kwamba nikisema kutokusahau watu, anaelewa life, anajua life.
Wapi alitoka.
Labda niweke hivyo, anajua life. Ukishakuta mtu anajua life ilivyo, ni rahisi sana hata kufanikiwa.
Okay.
Umeelewa? Kwa sababu ni ngumu sana mtu mwingine kufanikiwa kukumbuka vitu vilivyo.
Yeah, ameamua kufocus na mbele tu.
Mtu mwingine anaanzia hapo alipoanzia, anaendelea.
Wewe kama ulinisaidia huko nyuma.
Na hata ukiangalia, wewe angalia Diamond ni moja kati ya artist ambao amesaidia industry, wasanii wadogo ambao sio tu wadogo, amesaidia wasanii kuwa wakubwa. Wengine anawaachia kwamba okay, wewe unaweza ukajitegemea, yani sijui umeelewa. Changamoto ni nyingi, lakini ni moja kati ya artist ambao hajatoka na kujiacha kwamba mimi nimetoka. Ametoka na kusema kwamba okay, na mimi nachukua artist wengine ni wasaidie.
watu
Na amekuwa muwazi kwenye hiyo, sio kwamba amekuwa akificha.
Kwa maproducer wa sasa hivi wanasema ukiwa na Diamond bana, studio mna rekodi na nini, ni msanii fulani hivi mtata, yani kitu anachokitaka anataka kile akipate. Sasa hivi wakati ameshapata mafanikio makubwa kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava. That time ambao tayari naamini kupitia mikono yenu ndo alikuwa bado anajikongoja kujitafuta, kujitafuta na kujitafuta zaidi. Alikuwa ni mtu wa aina gani akiwa studio?
Ana vision. Yaani unajua kwenye maongezi, unajua artist unavyokaa nao studio, rahisi sana kujua msanii ana vision. Diamond ana vision. Mimi nakutana naye, mimi kwanza kuna mtu anaitwa Mam ambaye alikuwa ndio tulikuwa tunafanya biashara kipindi hicho kuuza tapes na nini. Yeye alinipigia simu zamani sana, akaniambia bana, kuna dogo mmoja anaitwa Diamond, mtafute yule, fanya naye kazi afu niletee hizo kazi. Nikampigiaga simu, nafikiri ilikuwa, yani sikuelewa kama ilikuwa ni namba yake au yani ilikuwa ni hivyo. Yeye sasa baadaye ndio akaja tukafanya hiyo kazi ya Kesho. Na nikaona unakutana naye unamuona kabisa huyu ni mtu ambaye ana vitu vyake ambavyo anajua kabisa mimi na safari yangu. Unajua ukimkuta mtu ana safari yake, energy yake unaiona kwamba anahitaji hiki, anahitaji, anafanya. Hata alivyotoka ngoma zake alivyotoa zile kufanya kuweka ma stage show kwenye videos. Mtu wa mwisho kufanya hivyo mimi nakumbuka alikuwa ni Mr Nice. Na yeye hiyo haikumwangusha.
Ndio.
Diamond naye unaona yani ile energy ambayo anakuwa nayo msanii katika kujiendeleza yeye mwenyewe. Unaiona, unaifeel kabisa kwamba huyu ni mtu ambaye mimi Diamond tumefanya naye Kesho, tumefanya naye project nyingi. Lakini una feel